Wale watu ambao wameokoka husema kwamba mwanzo na mwisho ndio unadetermine.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa unamaliza vipi? Lakini bongo ina wenyewe, unaelewa, mzigo wa secular una wenyewe, sababu hutatuimbia vitu ya kuhusisha Mwenyezi Mungu maneno mawili matatu alafu sema hiyo ni gospel na unaimba bongo.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini kwa mziki ambao ni wa secular music inafaa ukuje ukijua kwamba lazima mwanzo uamini kwamba unachokifanya katika secular kina sheria nini.
Mm.
Sasa si haupo huko, maana secular na gospel ni vitu viwili tofauti, kama mbingu na ardhi.
Yeah. Yeah. Tofauti tofauti kabisa, zipatani kabisa.
So kwangu mimi hazipatani, kwa sababu mimi nasema hivyo.
Yeah.
Unajua watu wengi wamechanganyikiwa, mtu anatafuta kuishi kuishi, yani anatafuta kiki.
Mm. Yeah, kiki. Yeah. Yeah.
Mostly wasanii wa Kenya wana hiyo kitu, yani mtu anatafuta kiki, lakini tukiangalia bongo.
Kwaje na kwaje? Yo guys, mambo vipi? Kama kawa nikiwa wako Miti Simon, tukiwa naye msanii Antonani Funnel B pale.
Mwenyewe.
Yes, no, of course tukiwa kwenye studio tunakuuliza je, unahisi aje mahali ulipo pale? Unahisi aje, uko vipi wewe? Kuna baridi mahali ulipo ama ile sehemu ulipo kuna baridi au vipi pale?
Unahisi aje hapo ulipo gani
Mimi sijui unahisi aje mahali ulipo pale. Anyway, unaweza tumia nini pale message pale kwenye Facebook tutasoma, na kwenye YouTube pia pale niko pale live.
unazua kuwa pagamezuka mabebi, usije kunata umetia pola mchezo wa kisasa. Oh baby.
Wewe noma kweli, noma kweli. Anyway, Funnel B ni msanii wa bongo flavor ama unasemaje pale, msanii anaimba kikost coast hivi ama Tanzania Tanzania ama vipi bana? Kibongo hivi. Yeah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wakurugenzi,
再见。
Yeah.
wafadhili wote ambao mmenifanikisha kufika mahala hapa Nairobi. Kweli hakukaliki jamani, baridi ipo kweli.
Yeah.
Lakini mimi ni msanii ambaye nimetokea sehemu za Western, lakini makazi yangu nyingi naweza sema tu kwamba iliyofanya mimi nikakaa ndani ya Bongo.
Unamjua chairman wa gospel? Anaitwa nani pale? Ringtone.
Ringtone namfahamu vizuri kweli.
Unamfahamu? Unamwambiaje? Sababu hivi majuzi amejoin nini? Amejoin secular song, amesemaje sasa gospel yeye haimbi tena. Unasema unamkaribisha aje yani kwa upande wa secular?
Langu la msingi ningependa nizungumze kwamba Ringtone, kitu ya kwanza mimi naamini kwamba wale watu ambao wameokoka husema kwamba mwanzo na mwisho ndio unadetermine.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Sasa unamaliza vipi? Lakini bongo ina wenyewe, unaelewa, mzigo wa secular una wenyewe, sababu hutatuimbia vitu ya kuhusisha Mwenyezi Mungu maneno mawili matatu alafu sema hiyo ni gospel na unaimba bongo.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini kwa mziki ambao ni wa secular music inafaa ukuje ukijua kwamba lazima mwanzo uamini kwamba unachokifanya katika secular kina sheria nini.
Mm.
Sasa si haupo huko, maana secular na gospel ni vitu viwili tofauti, kama mbingu na ardhi.
Yeah. Yeah. Tofauti tofauti kabisa, zipatani kabisa.
So kwangu mimi hazipatani, kwa sababu mimi nasema hivyo.
Yeah.
Unajua watu wengi wamechanganyikiwa, mtu anatafuta kuishi kuishi, yani anatafuta kiki.
Mm. Yeah, kiki. Yeah. Yeah.
Mostly wasanii wa Kenya wana hiyo kitu, yani mtu anatafuta kiki, lakini tukiangalia bongo, mwambie acha kwangu mimi sasa, mimi
Yeah. Yeah. Mbongeshe.
ni mchane kisamba.
Umbongeshe Ringtone, unasikia baba wewe. Yaani umesema juzi kwamba unaenda kufanya nini, umeacha nini kuimba gospel ama tena uchairman pale haupo. So anaitwa nani Funnel B anakaribisha sana kwa secular, upande wa secular, na anasemaje atakufundisha bongo, basi uimbe hasa kibongo kenyewe. Sababu bongo ndio inakubalika Kenya wapi pale.
Yeah, kweli.
Anyway, Funnel B, kuna hii beef ambayo inaendelea inaitwa nani ya Fresh Boy, na kuna msanii ambaye anaitwa Fresh Boy na nani pia anaitwa nani huyu mwingine anaitwa Hope Star, Hope Star, Hope unafahamu?
Ninawafahamu vizuri ya wasanii, nawatambua kidogo
Unawatambua, si ndio? Hiyo ni wasanii wa pale wanatoka wapi? Sehemu ya Kangemi.
kweli.
Hapo Kangemi hapo kwetu pale, sehemu ya Kangemi pale. So Hope Star anaitwa na Fresh, Hope Star ametoka wazi na kusema kwamba kuna pesa fulani aliweza ama waliweza kuchanga ili wafanye nini, watoe collab na Fresh Boy pale.
Kweli.
Umeona? Then baadaye Fresh Boy kulikuwaje pale akapotea kidogo tu kwa msitu hivi, yani nasema missing ama nini, went missing for a while na akarejea.
Okay. Yes.
Baada ya kurejea, kumbuka kwamba hiyo ni ilikuwa deal na agreement Ikawa imefanya imefutiliwa mbali. Na Fresh na Hopstar ametoka wazi kusema kwamba hataki tena nini zile pesa ambazo walitoa, na nimejua ni pesa nyingi above 100,000 ambazo ni pesa ambazo zilikuwa za kufanya nini wa kurekodi song na kufanya nini kushuti pale hivyo, umeona.
Na kurekodi.
Na Fresh Boy na Hopstar naye amesema kwamba yeye kama Fresh Boy ataendelea na nini na wash wash yake, yeye afanye nini, aendelee na wash wash yake, ila Hopstar tena hahitaji nini zile pesa, yani umeona.
Kweli. Kweli.
Hopstar ameweza kusema wazi yeye hahitaji nini pesa tena. So beef ambazo ni kitu imecreate kama ni yani beef ya hawa wasanii, umeona. So pale wewe unaweza advise aje nani pale, Fresh Boy ama Hopstar? Nakumbuka Fresh Boy ameweza kusema kwamba pale kwenye mtandao wa IG, mimi nikiwa kama Miti Simon pale nimeweza kumfuatilia na kusema na akasema kwamba mafans kama mafans maybe wanadai nini, wanadai kufanya nini pale, kufuatilia hii story, basi wamuulize yeye mwenyewe ama waende waulize nani, Hopstar pale.
Kweli.
Wewe kama msanii kwiji ama umekaa kwa industry hivi kiasi, unaweza sema aje upande wa nini pale wa hii mabivu?
Kweli.
Unaweza penda wasanii waendelee na kuwa na bivu ama waungane pamoja wafanye kazi kwa pamoja?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa sababu siku zote amekuwa mwenye kutuliza nafsi yangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi kulingana na wasanii kuhusu bivu, mimi huwa naambia kwamba kuna mtu ambaye hawezi na anatumia advantage wenzake kutaka kumake na mwenyewe upande wake yeye hawezi.
Yeah. Mhm. Yeah. Yeah.
Mimi kitu ya kwanza, mimi nimetokea Youth Empowerment Kakamega, na pale nikarichiwa after nilipokuwa katika ile shule ya music, niliambiwa kwamba kitu ya kwanza msanii, you maintain to be a respectful man.
Mm. Mm. Yeah.
Cha pili, usiwe mtu wa kujivunia, yani kujiona kwamba wewe ndio ushafika. Kwa sababu nizungumza hivyo, wasanii wengi wanapoteza makali yao kwa sababu ya majivuno. Unaona, wewe umetoa ngoma siku 2, umesifiwa na mama yako, baba yako pale, unaona sasa ulimwengu ushakujua.
Yeah.
Bado kaka, safari bado inaendelea. So kwangu mimi safari bado, kwa sababu mimi nizungumza hivyo, mimi niliambiwa nikiwa youth empowerment, msanii hata kula na chokora, unapokula na mbunge, yani kuwa mtu ambaye ni wewe ni kilio cha jamii.
Safari bado. Mm. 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 Yeah.
Sasa wewe ukileta beef kwa mwenzako inamaanisha tu kwamba obvious wewe hauwezi mziki.
Mm.
Kwa sababu mimi Fanuel, mimi najiamini, najiamini mimi mwenyewe.
Mm. Yeah.
Ninachokifanya mimi mwenyewe najiamini.
Mm.
Wewe ukikataa chenye nafanya sawa, mimi nafanya kulingana na madhumuni na sheria ninazoelewa za muziki.
Mm. Yeah.
Sasa wewe unanipinga kwamba mimi sifanyi muziki vitu ambavyo vipo, basi lazima kizuri kina dosari kweli ya.
Mm. Yeah. Ndio hivyo kabisa kabisa. Asante sana kwa swala hilo. Maybe kwa muda mfupi tu tucheze ngoma yako hapa, kisha tutaita show siku ya leo. Na of course kumbuka Antonani pale Fresh Boy najaribu kumfuatilia pale, yuko karibu kuja kwenye studio atuelezee kulikuwaje. Ila siku ya leo tuko naye Fanny B siku ya leo pale, na of course tunacheza ngoma yake mwisho mwisho, tukimalizia pale nini, tukimalizia show siku ya leo. Uko ready au vipi pale?
Niko tayari, hata naweza kuna kidogo yani baba.
Uko fit?
Kweli.
Bas, tuende sasa. And of course watu wangu, ngoma inasemaje? Unahisi aje?
Unahisi vipi ulipo hapo nje?
Unahisi aje?
Unahisi aje? Aha, unahisi aje? Hapo ulipo kali unasemaje? Unahisi aje? Unahisi aje? Aha, unahisi aje? Hapo ulipo kali unasemaje? Uliwacheza zeze, ulituchanganya kwenye densi, mtoto ulizua na wapa vitu shua.
Kama mvua nitazidi zua kuwabaza mizuka.
My baby, usije kunata, umetia fora mchezo wa kisasa. Oh baby, usije kunata, nidokeza jicho na mbuli ya majanga. Hapa nilipo na kufananisha sana, marefu na mapana kajapatana. Unahisi aje? Ope. Unahisi aje? Aha, unahisi aje? Hapo ulipo kale unasemaje? Unahisi aje?
Wewe noma kweli, noma kweli, noma noma noma, ni kali sana.
Unahisi aje? Aha, unahisi aje? Hapo ulipo kale unasemaje?
Ngoma Imekubaliwa na imekubali na imeikubali pale, ifika pale kwenye YouTube yake anaitwa nani, Funnel B pale.
Funnel B mkurugenzi, au sio?
Pata umbea wote pale kwenye YouTube na Facebook pale Miti Simon, MITTY TV online TV shows pale kwenye IG pia.
Ona umepozi aki baby unanikosti, achana na mikosi
And of course nipate pale kwenye TikTok, anasema TikTok pale Miti Simon 14, @MitiSimon14.
na mialo nivulie uoga watanyanyuka. Unahisi aje?
Unahisi aje? Unahisi aje?
Hapo ulipo pale unasemaje?
Wewe noma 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 kabisa, nimekuwa wako Miti Simon. Aya, Funnel B msanii bana, salimia wasanii bana, waambia kitu bana.
Asante sana, nashukuru wote waliokuwa pamoja na mimi kwa wakati huu. Nasema nimefika Nairobi, na Waswahili husema kwamba jogoo ya mashinani hawezi fika mjini, lakini yategemea jogoo ya mashinani ishafika mjini.
Ashafika.
Wacha tuone safari hii itatekea kitu babu,
Yeah. Tutegee kitu pale. Yes, kama kawa nimekuwa wako Miti Simon, mfollow pale kwenye YouTube, TikTok pale, like na itwangaje pale kwenye Facebook na kwenye YouTube bana, kumbuka kusubscribe au vipi?
Unahisi aje? Hapo ulipo pale unasemaje?
Okay. Kama kawa.
kama kawaida.